Moja nilikuwa sehemu fulani huko Kilimanjaro. Akaja tu mtu mmoja, mhubiri mmoja. Akaambia mchungaji, nitafutie watu wenye uwezo, alafu niwatabirie ili nichomoe hela wapi kwao, alafu tugawane. Nikamwambia mjinga nini? Kondoa kwangu mimi alafu ni wanyonge. Hawa watu nimewatafuta kwa zaidi ya miaka 20. Mimi nakula taratibu. Wewe unataka uchote, sio watoto wako hawa. Huwezi ukachota mahala hapa. Natoka hapo uhusiano ukakatika. Haiwezi kwenda hivyo. Kwa sababu kanisa la Bwana kuna watu hapa wamewekeza. Na mwekezaji wa kwanza ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alikufa msalabani kwa sababu ya kanisa. Usifanye mchezo kwenye hilo. We kama unaiona amani haipo, itafute amani. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Lakini we kama una amani, chezea nje, usichezee hapa. Hapa ni mara pengine, usichezee kwenye kwaya, usichezee. Kuna wajane hapa, kuna yatima, kuna wabibi kikongwe wanalia usiku na mchana, wanataka kazi iendelee. Sasa hayo mawazo yako yanaweza kaleta mwila. Sema amina. Usipoelewa, nakupa kwa faida ili usije ukafa ghafla. Masababu utii ni bora kuliko marhamu. Hapa sio pa kuonyeshana mavazi, hapa sio pa kuonyeshana hiki na hiki. Hapa ni mahala penye hofu kubwa. Wewe unaingia nyumbani mwa Bwana, you are not serious. Lakini sio wote wanafanana na wewe. Kuna watu walio serious. Wameacha makanisa yao, wameacha miungu yao, wakasema waje kuabudu. So if you are not serious, don't disturb the people who are serious. Mungu akafanye jambo la tofauti. Kuna wamama ambao wako very serious, wameacha kila kitu. Kuna wajane wamekaa hawana kitu chochote. They want to hear from God. Hawataki kusikia wewe. Ukiona wanakunyenyekea, wanakuheshimu kwa sababu ya mafuta ya mbeba maono, lakini sio wewe. Hawa watu wote unaona hapa, ninakueleza ukweli. Kanisa huwa linahama na mtumishi wake. Chokora hawezi. Hapa mama akisema asiwepo kanisani miezi miwili, mtajikuta mko robo hapa. Lakini mama akija, unaona kila mmoja anafanya nini? Anaonekana. Hiyo ndio sifa ya mbeba nini? Maono. Kama Mungu akikupa opportunity ya kusimama, jitahidi sana usimsumbue mama akili. Kwa sababu moyo wake utakapohuzunika, ijapokuwa ye mwenyewe ataona atakusamehe, Mungu hana dogo. Yeye huwa hana dogo, kwa maana ile kanisa ameliosha kwa damu yake na amelifia, na kupitia kanisa hili watu wengi wamemtukuza Jehova. Alafu kuna watu wengi wamewekeza. Sasa hivi vitu vidogo vidogo haviwezi kusumbua tuonekane wote kwamba hatuna akili, wakati mbeba maono ana akili, na ndio sababu analetea walimu kutoka kona za aina yote. Ninakueleza haya kwa faida yako mwenyewe, kwa maana hata shetani mwenyewe hawezi kupambana na Fivefold Ministry. Yesu anasema kanisa langu limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, na milango ya kuzimu halitaiweza. Hivyo awe ni Mngoni, awe ni Makonde, hawezi kuliharibu kanisa, kwa maana kanisa lina misingi. Kama sisi wanadamu tunaogopa wachawi na waganga, mtu anafika kwa mchawi anavua mpaka viatu, anakwenda kwa heshima, basi ile nakwambia ni 1 ya 1000. Kwa Mungu inatakiwa uwe zaidi. Sema amina. Yeye amejaa huruma, yeye amejaa nguvu na upendeleo wa ajabu. Usije ukawaheshimu waganga wa kienyeji, unaheshimu wanadamu alafu unamdharau Mungu muumba. Hili neno lina nguvu, na inawezekana siku zote hizo zilizopita Mungu hakutaka kukuhukumu wewe kwa sababu alikuwa hajakuonya. Sasa hivi sasa kwa sababu amekuonya, ukirudia itakula kwako. Mimi sio nabii, kwa maana Mungu hata siku moja hawezi akamhukumu mtu ambaye hajamuonya. Hawezi. Huwa kwanza anaongea, alafu baadaye anaangalia mwenye busara nani amebeba. Nataka mlichukue hili jambo, mlima wa moto. Sema amina. Kuna watu wengi wamewekeza, Na kama mdomo wako ni mrefu kusema kupasuka, basi uchenji mapema kabla we mwenyewe hujapasuka. Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kuinua biashara zako. Mungu anataka kuwabariki watoto wako. Sasa utabarikiwaje wakati yale mafuta yanayotoa baraka unayachezea? Ukitaka kujua baraka, mpapai unazaa mapapai, hautoi maembe. Mwembe unatoa maembe, sio machungwa. Usije ukalipuka ukakutana na mtu tu amesimama namna hii ukadhani sauti inatoa. Ule utomvu unatoka kwenye mti husika. Ndio maana nyinyi mnatakiwa mfanane na kiongozi wenu. Mchungaji akiwa mpiga picha, waumini wote ni wapiga nini? Picha. Mchungaji akiwa tapeli, na waumini wanajaa wapi? Matapeli. Yaani jinsi alivyo na ubora yule mchungaji ndivyo inavyokwenda. Usije ukadanganyika eti mahubiri ya mafanikio. Haleluya, nataka ufanikiwe. Mungu anapima, wewe mwenyewe umevaa kiatu kipi? Huwa anapima. Wengi wahubiri nawaambiaga kabisa, acheni mambo ya kuhubiri mafanikio wakati bado mko kwenye slippers. Sema amina. Usihubiri masomo ya watu, wewe hubiri imani, kujitoa na uvumilivu, watu wataelewa. Anayehubiri mafanikio na tuyaone kimatendo. Manake imani pasipo matendo imekufa. Lazima mtu atoe theory alafu amwage practical. Amani iwe juu yako. Haya, niombe sasa. Wangapi wanaitaka amani? Unataka mafanikio? Tunaanza na nini? Amani. Mtu mmoja aseme amani. Amen. Simama tu pale. Siwezi kuomba ili mpaka nimenani. Mtumishi simama, nitakuinua, utaombea baraka mama. Wewe tulia toka. Nataka niwaambie kitu hivi, mmeniona ninachosema? Hiyo naeleza kabisa na Mungu ni shahidi. Na mimi nimewekeza hapa. Mama Manda, nimewekeza hapa mimi. Nimewekeza. Na nilifurahi kweli mbingu iliponiambia niwe mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Umeona? Nikaona raha. Kuna siku nilikuwa Marekani, napiga simu, mama analia, mama analia, niko Marekani. Yaani unashindwa kubadilisha ticket. Alafu mwisho wake unakaa unatulia, what is going on? Lakini uambia mama, nenda mbele. Maji yenye kina, maji ya utulivu yana kina. Msiumize mioyo ya watumishi ovyo. We kama amekushinda chomoka peke yako, lakini usisumbue watu wengine. Usisumbue. Watu wamewekeza. Nataka niombe kwa, uko tayari niombe kwa ajili ya amani? Uko tayari? Hebu weka mkono wako juu. Hebu sema, Mungu, ninakushukuru. Nimeamini neno lako kama Maombolezo inavyosema 3:17 ya kwamba pasipo amani hakuna mafanikio. Sasa nimetambua sio wachawi tu wanatafuta mali yangu, ni ujinga wangu mwenyewe na kujiingiza kwenye vita na kusababisha kupoteza amani na kupoteza mafanikio. Ninalishika neno lako, nitakungojea wewe, kwa maana utanipigania na mimi nitanyamaza kimya. Mungu nisaidie. Na ninaomba radhi hii ya baraka ambayo mtumishi wako ataitamka, ukiwa kama umenipa yeye kama ni mfano wa kuigwa, ninaomba Mungu baraka hizo zifike. Nimetambua kazi hii kuna watu wengi wamewekeza, na wote hao watumishi ninatangaza rasmi kuwaheshimu kupitia mbeba maono. Aliyaona hayo na ndio sababu aliwaleta kwa faida yangu mimi. Wametumia mamilioni ya pesa kwa kutunzwa, kukaa na kusafirishwa kwa ajili ya amani yangu mimi. Mungu nisaidie nisivuruge amani. Na kuanzia sasa nitakuwa namba moja kuchukia kila jambo ovu litakalotokea dhidi ya mlima wa moto. Mungu nisaidie. Mungu nipe moyo wa uvumilivu. Weka mkono wako juu. Nataka mtumishi wa Mungu aombe tu kwa ajili. Kuna sababu Kwa sababu siku zote Mungu anaamini mbeba maono, alafu mimi nitamshukuru Mungu.
Baba Mungu, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mafanikio juu ya watoto wako wote katika jina la Yesu. Pokea mafanikio Baba, katika jina la Yesu. Naachilia afya njema juu ya watoto wako wote kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Baba Mungu, naachilia upendeleo juu ya watu wako wote kwa jina la Yesu. Pokea upendeleo kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Mungu akujalie kuinuka. Mungu akujalie kupata hatua katika jina la Yesu. Nenda ukang'are katika jina la Yesu. Nenda ukapokee baraka katika jina la Yesu. Nenda ukapokee upendeleo katika jina la Yesu. Mungu awainue. Amen.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akatawali sadaka zako zote, na Mungu akaangalie mbegu zako zote. Uaminifu na upendo wa Bwana iwe pamoja nawe, na kila kilichotamkwa na mtumishi wake katimie kwako. Na Mungu akakupe harufu ya utajiri, na ukaione picha kamili ya utajiri kama mtumwa wa Bwana alivyosema. Mtu mmoja aseme amina.